Wanasema kwamba kuna wivu mzuri ambao huwa unaleta maendeleo, lakini siku zote wivu huwa unaishia na machafuko, unaishia na magomvi, unaishiwa na matusi na kila aina ya tendo baya. Hata huo wivu mzuri unaweza ukaanza vizuri, lakini baadaye ukaleta machafuko. Nataka tu nikwambie hicho kitu. Biblia inasema kusoma kwenye waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 16 inasema, maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Leo hii tunaona huduma nyingi zinajitenga. Leo hii tunaona watu wanagombana. Mwanzoni walianza vizuri tu kwamba niliona mtu fulani alianza kuniinspire, wanasema hivyo kwa Kiingereza, alianza sijui kunivutia, nikao wivu fulani. Ukiona tu neno wivu fulani, baadaye inafuata machafuko. Leo hii tunaona watu wengi wanaona kama hawawahitaji watu wao wa karibu, hawawahitaji ndugu zao. Mwanzoni walianza wakipendezwa, wakiona wana wivu wa maendeleo, lakini baadaye, baada ya kuona hivyo, wanaona mbona mtu kama kwenye biashara alipokuwa ananiambia hakuniambia yote, anakuja anamchukia. Kwa nini? Kwa sababu siku zote wivu huwa unaishia kwenye machafuko. Leo hii nitakwambia hasara za kuwa na wivu kama binti. Kiukweli, kwanza wivu una madhara gani kwenye maisha ya binti? Na tutatumia kitabu cha Mwanzo sura ya 30. Tutajifunza kutoka kwa mabinti wenzetu wawili, Lea na Raheli, mama wa kabila 12, wake wawili wa Yakobo, jinsi ambavyo wivu uliwafanyia vitu vibaya ambavyo wao wenyewe hawakujua kama ni vibaya. Nafikiri hata wangepewa nafasi ya pili leo hii, japokuwa walipewa nafasi kubwa ya kuwa mama wa kabila 12, wasingerudia kile walichokuwa wanakifanya. Instead wangeenjoy kila moment ambayo Mungu alikuwa amewapa. Okay, ngoja nisimulie kidogo. Lea na Raheli ni wakina nani? Lea na Raheli walikuwa ni wake wa Yakobo kama nilivyosema, ambao walikuwa ni watoto wa Laban. Na Lea na Raheli walikuwa ni mama wa kabila 12 za Israel ambao walimzalia Yakobo watoto 12 pamoja na wajakazi wao Bilha na Zilpa. Lakini ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka ukatokea wivu katikati? Ni kwamba Yakobo alikuwa anampenda Raheli, alifanya kazi kwa Labani miaka 7. Lakini baada ya miaka 7 wakampa Lea ambaye hakumpenda hata kidogo. Biblia inatuambia Lea alikuwa na macho hafifu. Lakini kwa sababu Lea alikuwa ndio mke wa kwanza aliyeolewa na Yakobo, akawa anataka Yakobo aanze kumpenda yeye kuliko yule mwanamke aliyempenda. Kwa hiyo Raheli alipopata nafasi sana yeye ya kuolewa tena na Yakobo, ndio wamekuwa wake wawili, mtu na mdogo wake wamekuwa mke mwenza. Walianza kupambana, walianza kuoneana wivu. Watu wanasema wivu mzuri unaleta maendeleo. Hapana, hicho kitu ninakataa kwa sababu nimesoma Biblia leo na nimejifunza. Na natamani msichana mwingine aseme, kwa sababu tunaruhusiwa kujifunza kutoka kwa waliotangulia, ila hatutaki kuonea wivu. Kwa sababu ukishamuonea wivu, mwisho wa siku utaleta machafuko tu. Biblia inasema palipo na wivu ndipo palipo na machafuko. Utaanza mwanzo, oh, napenda dada Tabitha jinsi anavyofanya jamani, napenda dada Tabitha jinsi anavyoongea. Baadaye utaanza, anaongeaje kwanza? Mbona kama anaongea, mbona kama anaongea sana huyu? Mbona kama hivi? Yaani unaanza mwanzo unakuwa inspired vizuri sana. Lakini huo huo wivu unaosema wivu mzuri, mwishoni wivu mzuri unaleta madhara, unaleta machafuko, unaleta tendo baya. Utajikuta wewe mwenyewe uliyekuwa unampenda mtu, mara umejikuta simtaki tena, mara simpendi tena. Ndio kitu ambacho kiliwatokea Lea na Raheli. Kwa hiyo nimekusemea tu kwa ufupi kwamba hawa watu wawili walikuwa ni mtu na mdogo wake, ambao kubahatika kuwa mtu na mdogo wake walienda wakafanya nini? Wakaolewa pamoja. Walipoolewa pamoja wakaanza kuoneana wivu kwa sababu ya mwanaume, kwamba kila mtu anataka huyu mwanaume, mwingine anataka mwanaume ampe uzao, mwingine anataka mwanaume ampende. Nimekusimulia hivyo. Sasa madhara ya kwanza ya wivu ni kwamba wivu unapoteza kilichokuwa ndani yako. Mara nyingi sana tunapokuwa tunaona wivu, tunaona wivu juu ya kitu cha mtu mwingine, sio cha kwetu sisi wenyewe. Yaani kwamba mimi ningekuwa na meno kama ya mtu fulani au ningekuwa na duka kama la mtu fulani, pengine ningefika mbali. Wivu unakupotezea wewe kutokuona kama meno yako ni mazuri, au kutokuona kama duka lako ni zuri, au hata mwili wako ni mzuri, na kuona mwili wa mtu fulani ni mzuri zaidi kuliko wa kwako. Kwa nini nakwambia hivyo? Biblia inatuambia hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, naye Lea alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu. Unanielewa? Biblia inasema naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu. Remind you, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 29 tunamkuta mtu ambaye ni Lea. Lea anamuonea wivu nani? Raheli, kwa sababu Raheli anapendwa na nani? Na Yakobo. Na ni kweli Yakobo alikubali kufanya kazi miaka 14 kwa sababu ya mwanamke ambaye ni Raheli. Lakini Raheli hakuona hicho kitu, alianza kuona jinsi ambavyo dada yake anavyomzalia mume wake watoto bila kutambua kwamba okay, mimi nimepewa nafasi ya kupendwa. Wote tuna, yani unajua sasa hivi ni utandawazi. Mwanaume anayempenda mwanamke huwa tunamuona. Sasa hivi tunajifunza hata kwenye social media, unamuona mwanaume atafanya chochote kwa ajili ya huyo mwanamke. Lakini yeye pamoja na kwamba Yakobo alifanya mambo yote hayo, roho ya wivu ilipokuwa imemuingia hakuona hayo mambo. Aliweza kuona kwa nini haunipi mtoto, sio kwa nini unanipenda, kwa nini haunipi mtoto. Kwa hiyo wivu unakupotezea kuona kile kilichokuwa ndani yako na kuanza kuona kitu cha mtu mwingine ambacho kinawezekana kisiwe na maana kwako kwa sababu sio muda wako. Kwa hiyo itakupotezea wewe Kufanya nini? Kuona kilichokuwa ndani yako. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema mara nyingi sana watu wanasema wivu mzuri unaleta maendeleo. Kiukweli wivu mzuri huwa unaleta maendeleo kwa kipindi fulani, lakini baada ya muda huwa unaleta machafuko. Huwa unaleta machafuko kabisa, kwa sababu hautakuja kuwa na hali ya kuridhika kabisa. Hautakuwa na hali ya kufanya nini? Ya kuona kilichokuwa chako, kwa sababu muda mwingi utakuwa unapambania ndoto za watu wengine wakati za kwako sizo. Unajua huyu kama Raheli anaweza kupambania ndoto ya nani? Ya Lea, wakati yeye alikuwa na ndoto yake ya kutaka kukutana na mwanaume anayempenda, kukutana na mwanaume anayemthamini, kukutana na mwanaume anayemjali. Lakini amekutana na huyo mwanaume anaweza kupambania ndoto za Lea za kuamini kwamba atakapozaa ndio atakapopenda na Yakobo. Kwa mara nyingi sana wivu unakufanya wewe usione kilichokuwa ndani yako, na ndio maana akaanza kumwambia mume wake nipe, nipe, anasema nipe mwana, kama sivyo nitakufa. Unaelewa? Kwa wivu una tabia ya kufanya kile kitu kilichopo ndani yako kisionekane, kuua kitu kilichopo ndani yako, kuua kitu chenye maana ndani yako, kuua kitu chenye thamani ndani yako, na kuanza kuthamini kitu cha mtu mwingine ambacho pengine hata kwenye safari yako hakipo included kwa wakati huu. Unaweza kuwa unamwonea wivu mtu, labda mtu ana duka, lakini kumbe Mungu hajapanga uje kuwa na biashara au hajapanga kuja kuwa na duka. Kwa hiyo kuna mwingine mtu kama Raheli, Mungu anasema kwamba alimfunga nani? Raheli uzao. Kwa hiyo kwa muda huo alikuwa anaona wivu, au kwa muda wake wa yeye kuzaa, alishindwa kuenjoy upendo ambao mume wake alimpa akiwa anapambana na dada yake. Na dada yake naye alishindwa kuenjoy uzao ambao Mungu amempa akipambana na mdogo wake kwamba yeye ajionyeshe. Kwa hiyo wivu unatufanya tupishe vile vilivyopo ndani yetu, tusienjoy vile vilivyopo ndani yetu, tusivifurahie vile vilivyopo ndani yetu. Ni kweli watu wanasema kuna wivu sijui wa maendeleo. Mimi najuaga unaanzaga vizuri lakini mwishoni unaishaga na machafuko. Kama Biblia inavyotuambia, Biblia haiwezi kudanganya. Inasema palipo na wivu na ugomvi, inasema ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Na miongoni mwa matunda ya mwili ni wivu, na hajasema kama wivu mzuri au wivu in general. Hajasema huu wivu mzuri au wivu mbaya. Kwa sababu ukaanza kuangalia hata Raheli alikuwa anaona wivu mzuri kwamba anataka kuzaa, si ndivyo? Anaona wivu mzuri, lakini huu wivu uligeuka kuwa mbaya, uligeuka kuwa machafuko, uligeuka kuziba kitu ambacho kipo ndani ya kwake yeye. Lakini madhara ya pili ya wivu, wivu huwa unaleta ugomvi siku zote. Yaani wivu unaweza ukaanza vizuri, mimi nakwambia unaniinspire na kupenda sana, tunaweza tukawa marafiki, sijui nini na nini na nini. Yes, umeanza vizuri. Nimesema hivi, kuna ile hali ambayo unakuwa inspired, yani unavutiwa na mtu, unaelewa. Lakini kuna ile hali ambayo unaanza sio unavutiwa na mtu, unamuonea wivu na unasema huu ni wivu mzuri, utanipa mimi hamasa. Mara nyingi sana ukisemaga hivyo unajikuta umeanza kuwa na ugomvi na yule mtu. Kwa sababu gani? Utaanza kujifananisha. Na ukianza kujifananisha utaanza kugombana na wewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja, iko hivi. Ngoja nikusomee kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa pili, nasema hivi. Kwanza tuanzie mstari wa kwanza. Nasema naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwanaye, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe mwana, kama sivyo nitakufa. Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, ni nyinyi badala ya Mungu aliyezuilia uzao wako mimba? Unajua mtu akikughadhabikia ni mtu ambaye amekukasirikia, yaani ni mtu ambaye anataka kuwa na, yani ana nini, ana niseme hivi, anakuwa na ugomvi na wewe, kwamba anakuwa na ugomvi na wewe, hana amani na wewe. Kwa hiyo Raheli alileta ugomvi kwenye nyumba yake mwenyewe na Yakobo kwa sababu ya nini? Ya wivu alikuwa anamuonea dada yake. Mara nyingi sana wivu umeleta ugomvi. Unaweza kuta mwanzoni mtu anasema wivu mzuri unakuletea maendeleo. Utaanza kumwonea jirani yako wivu, ah, amejenga nyumba kweli, na mimi ngoja nijenge. Umenifanya niwe na wivu, nijenge nyumba. Baadaye utaanza kugombana na jirani yako kwamba kumbe wewe ulipokuwa unanunua sementi sio ulipokuwa umeniambia niangalie mimi ukuta wangu umebomoka. Na wakati unakuta ukuta wako mafundi wako aliiba sementi. Lakini hayo yote yametokana na nini? Wivu. Wivu una tabia ya kufanya kuleta ugomvi. Utaanza vizuri tu, lakini mwishoni utaishia na ugomvi. Ndio maana Biblia inasema palipo na wivu, na anasema hivi, maana hapa palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya. Penye wivu hapo hapo ambao unasema wivu mzuri, sijui wivu wa maendeleo, sijui wivu, ndio huo unaoleta machafuko. Watu wangapi ambao leo tumeona wameanza vizuri, anakwambia nilikuwa namuonea wivu, lakini wivu ule nilikuwa namuonea ulikuwa ni wivu wa maendeleo. Lakini kesho na kesho tunamsikia mtu huyu anakuja kwenye social media kwamba simpendi huyu mtu, simtaki huyu mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wivu una tabia ya kuleta ugomvi. Tunaona hata kwa Lea na Raheli na Yakobo in general kwamba hawa walianza kumfanya mwanaume akose amani, naelewa, kwa sababu ya wivu wao wenyewe. Walikuwa ni watu ambao wana ugomvi wa nafsi, na wivu una tabia ya kuleta hata ugomvi wa nafsi. Unaweza kukuta umeanza kugombana na nafsi yako wewe mwenyewe, unaelewa kwamba anajiangalia kwenye kioo, mbona kama pua yangu imeinuka hivi, itakiwa iende hivi. Lakini mwanzo unaweza kusema, jamani, namuonea wivu mtu fulani ameenda amefanya surgery, labda na mimi natamani niende nikafanye surgery. Umeanza kama unaona kama ni wivu wa maendeleo, lakini baadaye unageuka kuwa hater. Unageuka unaweza kuwatukana watu mtandaoni, wewe ni mpuuzi, sijui ulifanya kitu fulani. Lakini mwanzoni ulianza vizuri tu.
Ulianza vizuri ukamwona kama mtu ana confidence, ukaanza kumuona kama huyu mtu kitu fulani, lakini unakuta mwishoni unageuka kuwa mtu mwenye matusi na mtu mwenye magomvi. Ndio maana nasema palipo na wivu ndipo palipo na machafuko. Kwa hiyo wivu una tabia ya kuleta ugomvi, na tumeshuhudia Raheli na Yakobo walipoanza kugombana, kwamba Raheli anamwambia Yakobo, wewe unipi uzao, lakini kwamba ni Yakobo ndo aliyekuwa ampi uzao. Hapana, ni Mungu aliyekuwa amemzuilia. Kwa hiyo wivu una tabia ya kuleta ugomvi, kwa sababu unakufanya wewe uone kama wale wengine pengine hawakutendei vizuri, hawakutendei vyema, pengine hata kama wamekwambia kwenye biashara, wamekudanganya, hawajakupeleka mahali, lakini kumbe hauna elimu na ujuzi juu ya hicho kitu ambacho ulikuwa unafanya nini, unataka kukifanya. Lakini pointi yetu ya tatu kwa siku ya leo, madhara ya wivu. Wivu unaleta kuto kujiamini, sio? Unanielewa? Yaani mara nyingi sana wivu umetupelekea mabinti wengi kuto kujiamini. Leo ukimuuliza mtu mwingine kwa nini unajikosoa kosoa, ni kwa sababu ulianza vizuri, ukawa unampenda mtu, akawa anakuvutia vizuri, anafanyaje, baadaye ukaanza kumchukia na kuanza kumchukia, ukaanza kujichukia wewe mwenyewe, ukaanza kuto kujiamini. Unamwona binti mwenzio anaongea vizuri public, unaanza hey, huyu ni mnafiki tu, unaelewa. Lakini mwanzoni ulianza kwa kuvutia kwamba na mimi naweza nikafanya hichi kitu, lakini baadaye, baada ya kuona kwamba umeshindwa kufanya hicho kitu, unaanza kuto kujiamini. Tunaona hichi kitu kilitokea wapi? Kilitokea kwa Raheli. Raheli kwa sababu alikuwa anamuonea wivu Lea, akaanza kuto kujiamini yeye mwenyewe kwamba mpaka amsubirie Mungu ampe yeye uzao, hapana, ngoja amuingize kijakazi wake amzalie mtoto. Biblia inatuambia kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30 kuanzia mstari wa 6 anasema hivi, Raheli akasema, kuanzia mstari wa 4 inasema hivi, basi akampa Bilha mjakazi wake kuwa mkewe. Yakobo akaingia kwake, naye Bilha akapata mimba akamzalia Yakobo mwana. Raheli akasema, Mungu amenipa haki yangu, naye amesikia sauti yangu akanipa mwana, kwa hiyo nitamwita jina lake Dani. Huyu ni mtoto ambaye alimchukua mjakazi wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuto kujiamini, ya kutokuwa na moyo wa kusubiri, akaenda akampeleka nani, mjakazi wake azae na mume wake. Yeye ndio aliyeanzisha, maana dada yake alikuwa hajafanya hicho kitu. Dada yake alizaa watoto wake kwanza, alivyozaa watoto wake kwanza akapumzika kuzaa, lakini kwa sababu wivu ulikuwa umemwingia ukampelekea kuto kujiamini, yeye ndio aliyekuwa wa kwanza kuintroduce mjakazi abebe mimba, unaelewa, mjakazi ambebee mimba mtu mwingine kwenye familia yake na Yakobo. Kwa mara nyingi sana wivu unatupelekea sisi kuto kujiamini. Yaani unaweza kuto kujiamini kwamba okay, huyu mtu labda anahubiri vizuri na unataka kwanza kuhubiri vizuri, unaweza kuwa umevutiwa ukaanza, lakini baadaye unaweza kuto kujiamini kwamba mbona kama sauti yangu haifanani na huyu mtu, mbona kama ni, lakini kumbe hautakiwi kuona wivu, unatakiwa kujifunza. Unaelewa, unatakiwa kuwa ni mtu wa kujifunza siku zote, sio mtu wa kuona wivu, kwa sababu wivu mara nyingi huwa unaleta machafuko na unaweza kuleta machafuko ya nafsi. Huyu alimfanya kwamba Raheli akashindwa kujiamini kwamba kuna siku moja atakuja kuwa mama, hebu mchukue Bilha nipate mtoto. Kwa hiyo automatically mtoto wa kwanza wa Raheli ni Dani ambaye alimzaa kwa Bilha, kwa sababu yeye alimpokea yule mtoto kwenye nini, kwenye mikono yake kipindi Bilha anajifungua. Kwa hiyo wivu mara nyingi sana unatupelekea kuto kujiamini. Leo hii mabinti wengi sana tumepoteza hata ile confidence ya mili yetu, hatupendi mili yetu, hatupendi vile tunavyoonekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu tulianza vizuri, tulianza na wivu wa maendeleo. Jamani fulani anaenda gym, jamani fulani si anafanya hivi, jamani fulani, lakini baadaye imegeuka kwamba oh, amekomaa, unajua ile kwa sababu wewe hujiamini, unataka na watu wengine wasijiamini. Hicho ndio kitu ambacho kinatokea leo hii. Mabinti wengi hatuwezi kufanya biashara kwa sababu tulianzia na wivu kwamba tuko inspired, lakini kumbe ni uongo kabisa. Ukuwa inspired, ile uliona wivu ndani, kwa sababu kama yeye amefanya, kwani mimi nishinde nini? Unajua hayo maneno ni mazuri, lakini kuna muda ambayo yanaweza kukudestroy, yanaweza kukuharibu kabisa. Kwa wivu una tabia ya kukufanya kuto kujiamini, na tumeona kwa mdada mwenzetu ambaye ni Raheli. Lakini kitu kingine, wivu unaleta mashindano, sijui unaelewa. Yaani wivu wanasema oh, wivu wa maendeleo ni mzuri unakufanya unaendelea. Siku zote wivu unaleta mashindano, tusidanganyane. Yaani ukishaanza kumwonea mtu wivu unaweza kushindana naye. Unaelewa? Leo amenunua gari na wewe utanunua gari. Ndio maana watu wengi wana madeni sasa hivi. Leo huyu mtu amenunua nyumba na wewe utanunua nyumba. Huyu mtu umemsikia amefunga na wewe unataka kufunga. Unaelewa? Sio kwamba umeongozwa na Roho Mtakatifu, hapana. Juzi nilikuwa napokea testimony ya mtu mmoja akasema kuna huyu binti mmoja alikuwa akisikia tu mtu kanisani kwake amefunga naye anafunga. Akisikia mtu kanisani kwake amefunga naye amefunga. Nilifunga na kuna mfungo alifunga siku 40 aligeuka kuwa kichaa mpaka leo hii. Kwa hiyo wivu una tabia ya kuleta mashindano, na tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 8 Biblia inatuambia hivi, Raheli akasema, kwa mashindano makuu nimeshindana na ndugu yangu na nikashinda. Akamwita jina lake Naftali, baada ya mjakazi wake kuzaa mtoto mwingine ambaye alikuwa ni Naftali. Unajua, akamwita mtoto wake nani? Naftali, kwamba ameshindana mashindano. Kwa wivu una tabia ya kumpelekea mtu kwanza kushindana. Leo hii mabinti wengi wanashindana huko mtandaoni kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu. Leo hii watu wanashindana hata mtaani kwetu kwa sababu ya wivu. Leo hii hata makanisa yanashindana kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu. Wivu haunaga tabia njema. Wivu haunaga tabia ya maendeleo. Wivu una tabia ya kuleta mashindano, una tabia ya kuleta mashindano na magomvi.
Unaelewa? Kuna umeona hata hapa Raheli wivu wake ulimpelekea kwanza kushindana na dada yake, kwani dada yake alikuwa anashindana naye mwanzoni. Dada yake alikuwa anatafuta approve kutoka kwa mwanaume, lakini yeye alikuwa anashindana na dada yake kwamba dada yangu pengine anaweza kuchukua mwanaume wangu, lakini kumbe sicho kitu cha ukweli. Unaelewa? Kwa sababu mwanaume alikuwa ni wao wote, hata kama dada, yani mwanaume alikuwa ni wao, kwa sababu wote waliolewa na Yakobo. Kwa wivu una tabia ya kuleta mashindano siku zote. Wivu una tabia ya kuleta mparangano siku zote. Wivu na ukishaanza kuletea mashindano utakupeleka kwenye madeni, utakupelekea kwenye fedhea, msongo wa mawazo, vitu mbalimbali na mambo mbalimbali. Lakini kitu kingine, wivu una tabia ya kupoteza nafasi. Unanielewa? Tunajifunza pia kutoka kwa nani? Kwa Raheli yeye mwenyewe. Raheli ndo alianzisha wivu kwa nani? Kwa dada yake. Kipindi ambacho Yakobo anatakiwa aingie kwa nani? Kwa Raheli, kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya akili yake ya wivu ambao si watu wanasema wivu wa maendeleo. Nafikiri ulikuwa ni wivu wa maendeleo wa kutaka kuwa na mtoto. Ni kitu gani ambacho kilitokea? Alichukua nafasi yake pekee pendwa, nzuri, tamu kabisa. Pengine Mungu ndiye alikuwa ameandaa sasa aende kupata uzao. Akampa dada yake kwa kutaka tunguja, ili lakini atunguja Yakobo atakapokuja kwake basi azae mtoto na Yakobo. Kwa wivu una tabia kukupotezea nafasi, yani kukupotezea muda. Unaelewa? Yani kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye, hivyo ni vyako ambavyo umepewa assignment sasa hivi, labda Tabe itafanya hivi na hivi na hivi. Kwa sababu ya wivu umesikia mtu fulani amelunch kitu fulani na wewe unaanza kusema ngoja na mimi nikalunch, ngoja na mimi nikafanye hiki. Unasikia mtu fulani amefanya kitu fulani kwenye huduma na wewe unasema ngoja na mimi nikafanye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu. Wivu una tabia kukupotezea muda. Utajikuta unapoteza nafasi kila wakati. Kuna nafasi ambayo unahitajika kazini huku, unakuja kugundua rafiki yangu ana duka, mimi sitaki kazi tena, naenda kufanya kitu fulani. Kwa wivu una tabia ya kupoteza nafasi. Tunamuona hata Raheli alipoteza nafasi yake ya Yakobo kuingia kwake, pengine angepata uzao. Na Yakobo kuto kuingia kwake, Lea akapata watoto hawa wawili. Akampata nani? Akampata mtoto wa kiume Isakari, akampata mtoto wa kike ambaye ni Dina. Lakini Raheli akabaki nini? Akabaki bado anasubiri. Unaelewa? Bado anasubiri. Na baada yake ya kuwa na watoto wawili ambaye ni Dani aliyekuwa amempata wa kwanza, alafu amekuja kumpata Naftali, lakini bado akawa bado anaendelea kusubiri. Kwa wivu una tabia ya kupotezea nafasi. Kama binti unatakiwa uangalie kwamba usije ukaanza kumwonea mtu wivu. Unaweza kukuta umepoteza nafasi yako, umepoteza vipindi, umepoteza kitu fulani na mambo fulani hivyo. Kwa hiyo wivu una tabia ya kupoteza nafasi. Lakini pointi ya mwisho kwa siku ya leo, wivu unaleta kutokuridhika. Kwamba leo hii mabinti wengi haturidhiki jinsi tulivyo kwa sababu ya nini? Ya wivu. Na tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 30 mstari wa 20, Biblia inatuambia hivi kwamba Lea akasema Mungu amenipa mahari njema, sasa mume wangu atakaa nami kwa kuwa nimemzalia wana sita. Akamwita jina lake Zabron. Unaelewa? Yes, akamwita jina lake nani? Zabron, baada ya kumzaa mtoto. Wivu, unaona jinsi ulivyo. Wivu unakupa hali ya kutokuridhika. Tunamuona Lea mara ya kwanza alikuwa ameridhika, lakini wivu wa kuona kama mbona dadangu anapendwa sana, sio mbona mimi Mungu amenipa uzao, mbona dadangu anapenda sana. Akafanya nini? Akaendelea kuzaa mtoto na akaendelea kutafuta approval kwa Yakobo, akaendelea kupambana vita kwa wivu. Hata kama ukaona wivu kiasi gani hauwezi kuridhika, kwa sababu kama ili uridhike lazima ujue kabisa kwamba okay, hiki ninachokifanya ni cha kwangu, sio cha mtu mwingine. Lakini ukiwa unafanya kwa sababu kuna mtu ambaye unamwonea wivu, unashindana naye, mwisho wa siku ndio unajikuta upo kwenye machafuko na kila tendo baya. Uko tayari kufanya kitu chochote ili kuprove point, uko tayari kufanya jambo lolote ili kuprove point. Kwa kama mabinti, kama vijana, lazima tujifunze kwamba wivu ni ugonjwa na usije ukatufisha, unaelewa? Usije ukatupa vitu ambavyo sio sahihi. Na kwa kusema hivyo, Mungu akubariki sana, akutunze na kukuhifadhi. Ninakuombea kila lililo jema, kila lililo zuri, na kama unajisikia wivu ndani ya moyo wako, anza kufunga na kumwomba Mungu. Kuna watu ambao leo hii mnaona wivu, kwa nini marafiki zenu wameolewa na wanaume wazuri? Kwa nini umeolewa na mwanaume mbaya? Kwa nini rafiki yako ameolewa na mwanaume mwenye hela? Kwa nini rafiki yako ana huduma? Kwa nini rafiki yako ana degree wakati wewe una diploma? Muombe Mungu akusaidia kuondolea huo moyo, kwa sababu unafanya wewe ushindwe kuenjoy diploma yako, na wakati wewe unakuta una diploma yako nzuri tu, una uwezo wa kupata kazi kwa urahisi kuliko hata sisi ambao tuna degree. Leo hii tupo tu hatuna, yani sijui nikwambie kitu gani. Siku zote wivu una tabia ya kukuziba macho, kukufumba macho, kuona kama wewe pengine sijui ni kitu. Yani natamani hata ningekuelezea kwa kina, lakini unatakiwa uenjoy kila hatua ambayo Mungu anakupa. Usije ukasema mimi wivu nilionao ni wivu wa maneno. Siku zote wivu unaishia kwenye machafuko. Na ndio maana katika matunda ya mwili tunauona wivu. Katika matunda ya mwili tunauona wivu kwa uwazi kabisa. Haujaandikwa pale kama wivu mzuri au hujaandikwa kama wivu mbaya, umeandikwa wivu kama wivu. Wewe kama binti, jifunze kumwomba Mungu akusaidie, pia jifunze kujicontrol. Unaruhusiwa kujifunza kutoka kwa watu wengine, lakini hutakiwi kuwekeza akili yako na ufahamu wako kwanza kupambana na mtu mwingine, kwa sababu wivu huwa una tabia ya mapambano. Usisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Lakini pia tuna channel yetu nyingine ambayo inakuwa na mifungo, inakuwa na sasa hivi tutaanza maombi hivi karibuni, maombi live YouTube. Usisahau kusubscribe pia kule, kulike and comment and share.
Hapa tunaongea mabinti kama mabinti in general, ili kusudi ujifunze. Na ukitaka kuelewa vizuri hii story ambayo nimesema siku ya leo, nenda kasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 30, utakutana na Lea, utakutana na Raheli, utakutana na Yakobo yeye mwenyewe, utakutana na watoto wao, utakutana na wajakazi wao Zilpa na Bilha, jinsi ambavyo wivu wa wao watu wawili uliwasaidia wao kuvuka ngazi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka kuwa wajakazi na wenyewe kuungana mpaka kuwa mama wa kabila 12 za Israel. Kwa kuna watu ambao kutokana na wivu wenu mmewafanya watu wengine wapate faida wakati nyinyi hakuna faida mlioipata. Mungu akubariki sana na kukuhifadhi. Ninakutakia siku njema. Bye.